Kwa kuwa mimi ni mwakilishi wa wananchi na nimeyachukua, nimepata kwa pande zote, ndio tunaanza sasa. Wenye kuleta taarifa walete ndani ya muda kadhaa, tuitane, tupeane taarifa, si ndio? Kwa sababu kama serikali ina utaratibu mzuri, na moja ya kuwajibika ni kutengeneza sheria ya kuanzisha vyama vya ushirika kama SACCOS na kuweka utaratibu wa usimamizi wa hizi SACCOS ambao ninyi wenyewe mmechagua viongozi wenu, mmechagua bodi yenu, mmeingia kwa hiari, si ndio jamani? Sisi kama serikali tumeajiri watu, maafisa ushirika wapo kuhakikisha wanasimamia hizi SACCOS na vyama vya ushirika vinakwenda sawa sawa. Wale waliokuwa wanachama 2014 wako wapi? Hebu nyosheni mkono. Na hawa ndio walikuja baadaye, ndio mkaja kwa Ndugumbi, si ndio? Na nyinyi ndio mlikopeshwa huo mkopo wa bilioni 2 ambao mnadaiwa, ingawa nao na maelezo yake, sio kwamba ilikuwa ni bilioni 1 na milioni mia ngapi sijui, mkatakiwa sijui, yani hapo katikati sijui mlijichanganyaje, mimi hata sielewi. Hiyo bilioni 2 inayoongelewa maana yake ni ile ya kutoka kule nyuma kwenye Ndugumbi. Wapo wenzetu Iringa walikopeshwa ndani ya mkoa huu na wafahamu, nikiwa mwenyekiti wa mkoa, milioni 800 walipewa na wanaendelea na ni matajiri wakubwa. Sisi tumebaki tunaduadua. Wapo wenzenu wamekopeshwa wilaya zingine wanaendelea vizuri sana, na nyinyi ilikuwa mpate ni wahueni. Baada ya kukopeshwa, hao ndio nafikiri ndio hilo deni ambalo NSSF naamini hata wakija kudai hawadai kwa 2019, watakuwa wanawadai wa pale nyuma, si ndio? Walipotoka hiyo Ndugumbi sasa, kwa sababu ilionekana hawawezi kukopesha vikoba masoko, lazima iwe kwenye fomu ya SACCOS. Sasa wao kwa sababu sio SACCOS, wakawekwa chini ya SACCOS inaitwa